Bana, ladies and gentlemen, on Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Mnaitwa Mr. Mamen. Siku nyingine ambayo nimekuja kupiga story na Mr. Mwanya bwana. Hapa katikati story zao zimekuwa nyingi. Aya, nani si nani kamuibia nani, nikasema eti kikao kabla hakijafika mbali, ngoja nipige story na Mr. Mwanya niambie kuna nini kinachoendelea kwenye haya mambo, kwa sababu pia na ushikaji zake, lakini pia habari zake naye ni nyingi sana. Mambo ya Koma Sava ni imani, nimesikia kuna remix sijui Bonjour na kivumbi na jasho. Endelea kusubscribe na like na kucomment huko. Inakuwaje Mr. Mwanya?
Shwari, kwema?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Vizuri.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Naona mambo yanaenda.
Mambo yanaenda hivi.
Ila wewe tu kunenepa basi, kwa sababu mambo yako naona noma sana.
Kunanipa mimi sijaamua kwa sababu ya aina ya mlo na aina ya majukumu ambayo mimi nimejipa, bize nini, kwa mwisho wa siku. The time being mwili utakapokuja uje tu, lakini alafu pia sifagilii mwili sifagilii. Na nafikiri pia hiyo si ipo pia kiimani kwamba kitu chochote kikinuia kinakuwa vile ambavyo wewe umekinuia. Mimi sijaunuia mwili mnene, mwili mkubwa, ndo maana hauji kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho nimekishangaa kwako baada ya stori za huu msemo kuwa mambo yamekuwa mengi, nikajua utakuwa upande wa rafiki yako Shafii, lakini nikaona uko upande sana wa Steve. Sijui unatetea haki au kuna ukweli?
Yani ni ukweli, mimi napenda sana kuwa mkweli. Kwenye lile kuhusiana na msemo wa yani ni ukweli kabisa. Ule ni msemo wa Steve Mweusi. Though pia Madam Shamsa Ford ameibuka naye amesema ule ni wa kwake. Umeona sasa kuhusu Shamsa Ford madam ni kwamba yeye aliuzungumza tu mara moja na ilitokea tu kama sehemu ya mazungumzo afu ikapita. Kwa hiyo huwezi ukasema eti ni msemo wangu. Huwezi kabisa. Lakini Steve alivyousema na alivyoona kabisa una kitu na akaamua kusisitiza sisitiza kwenye content zake, tunasema msemo ni wa kwake. Shafii huenda aliusema bila kumsikiliza Steve Mweusi. Umeona, ndio maana yeye mwenyewe pia amekuwa mkali. Lakini tukiangalia time interval unakuja kuona Steve ametoa zaidi ya miezi 6 nyuma na anakazia kazia na ndo anaondoka nao. Na mimi alinipigia simu, Steve mimi alinipigia simu. Akaniambia mbona kama ina kitu basi jaribuni na nyinyi kukazia kazia mimi nipate nguvu. Nikasema kweli ina kitu, fanya kweli. Na this time toa na wimbo haraka haraka watu wakiusikia huo watatoa. Hatujamaliza kumshauri vizuri. Tukasikia nyimbo kama mbili. Kuna nyimbo kama mbili zilikuwa zimeshatoka kabla hata ya yeye. Kwa hiyo Shafii pia mimi nilimuelekeza nikamwambia kwenye hili bwana tuongee ukweli. Na ndio maana watu wengi sana tupo upande wa Steve Mweusi kulingana na ile time interval alitangulia. Though Shafii ameitilia nguvu, ameipromo, nini na vitu kama hivyo hivyo. Na nafikiri pia atakupo yeye mwenyewe anaelewa, sema tu ujanja ujanja hapa na pale nini kuchangamsha genge na nini na vitu kama hivyo.
Lakini hili swali liliibuka kwako baada ya chenjio kwenye ule mchezo michezo hiyo, content yake sasa hivi michezo hiyo, ukasema bwana hii content yangu, ukaposti na ushahidi kwenye kazi zako ambazo umepost YouTube kule, unafunguliwa geti usiku hivi.
Sasa Hamisi Chenjeo alivyoitoa tu ile michezo, alivyoitoa tu, alivyoanza kuiboost, mimi nililetewa huku mashtaka mengi ya kutosha. Umeona, lakini mimi kama mimi ningekuwa na uhaba wa content na kimimi ningemwambia kausha, hii ni ya kwangu. So mimi pia tukiangalia time interview, mimi ndo mtu wa kwanza pia kuzungumzia hiyo neno michezo hiyo michezo hiyo. Sasa mimi tayari nina content nyingi sana, nyingi sana. Yaani nina content nyingi sana kiasi cha kwamba mpaka kuna content waga nazisahau, mashabiki ndo wanakuwa wananikumbusha. Hebu tufanyie na hii, mbona hii tufanyie, mbona. Kwa hiyo nikaona kama kijana mwenzangu ameona hii ndo content moja amini ya kwenda nayo kwa kipindi hiki. Kwa nini sasa mimi ning'ang'anie hiyo na still nina content nyingi sana. Ila mimi nikajibu tu kumwambia, sikuwa na lengo baya, nikajibu tu kumwambia kwamba hicho unachokifanya hicho mimi nina uwezo wa kusema ni cha kwangu, lakini hapana, mimi nina mambo mengi sana. Umeona, na kuweza kubisha. Kuweza kubisha akaona kabisa yes, Brother Mwanya kaka yangu kwenye hii michezo kaniachia na mimi nitafute riziki hivyo, tafute ugali naye.
Na kupitia wewe pia nitoe pongezi kwa comedians wote Tanzania sasa hivi. Imefika hatua sasa mji unakuwa wa kwenu, kwa sababu baada ya story ya huu msemo wangu ikaibuka mingi, nimeona hata TX Dollar akafika mbali sana. Kazi iendelee msemo wangu. Yaani imefika hatua kwamba nyinyi ndio mmekuwa mnachangamsha sasa hii game.
Yes, na kwenye swala la misemo watu wanaweza wakachukulia kitu poa poa, ila kimsingi misemo ni utajiri. Misemo ni utajiri, misemo ni utajiri kwa content creator yoyote, mafounder wa misemo. Na nimeona hata baadhi ya comments za wasomi, wanazuoni kwamba Wakati wenzenu wanapigania haki fulani, wenzenu wanapigania sijui pesa fulani, sijui kwenye katika miswada mikataba, nyinyi mnapigania misemo. Misemo ni pesa. Na misemo ni ukishaona msemo tu umeenda au umetrend, jua chini yake hapa kuna neno creativity. Simenipata vizuri. Mwisho siku Watanzania wanafurahi, mwisho siku wafanyabiashara wanaboost biashara zao, mwisho siku baadhi ya vitu ameni vinavyohitaji misemo, vinavyohitaji kauli mbiu vinakuwa vina mwendo. Kwenye swala la kuteka amini soko kwa sasa comedian, huu ni ukweli, tumejidhatiti, tuko very creative. Hatuna muda wa kusema eti tufanye kazi and then tuwe na muda wa mastarehe, sijui manini, maushamba manini, no. Sisi tuna muda mwingi sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu kwenye sanaa ya ucheshi. Yes, tumezoea baadhi ya watu, baadhi ya mataifa yanafanya vizuri kwenye ucheshi hasa za mtandaoni. Sasa imefika point sasa sisi wenyewe tunataka na sisi, yani tumeshaona kabisa tunaweza na tunataka, na sio tu Afrika Mashariki, Afrika, duniani kote.
Kivumbi na jasho. Sasa hivi bwana, mji kidogo changamko ni mengi za kila ukipita huku Mwanya, huku Chinjio, huku TX Dula, huku Ndaro, hakika mjini wa kwenu. Ila nyi huwa mnasajili hii misemo labda kwamba nime create, umefanya vizuri, uwe wa kwangu kabisa, mali yangu, mtu atakapotumia labda kuna maelewano yapite katikati hapo.
Yes, hii sasa hii inaambatana na elimu ya moja kwa moja kupitia Bongo 24, ni kwamba kama kuna msanii anajua umuhimu wa msemo, yani msemo unajua umuhimu wake, basi hakikisha una usajili. Sababu kesho kesho kutwa utaukuta kwenye ajenda kubwa, utaukuta kwenye biashara kubwa, utaukuta kwenye maviwanja makubwa, maeneo makubwa ya kibiashara, msemo wako utaukuta, na utakuta unafanya kazi na utakuta unafanya vizuri sana, lakini wewe usifaidike na kitu chochote kile. Kwa hiyo make sure una usajili, ni muhimu sana. Baadhi yetu sisi tunapenda sana kusajili, sio tu misemo, hata kazi za kisanaa, hata kazi za muziki. Tuko very formal. Kwa kama kuna mtu anafanya tu kwenye simu afu anaishia tu juu juu, no. Huu ni ushauri wa wazi tu, make sure unasajili, sio tu misemo, kazi zako ziweke in a formal way. Ukiziweka in a formal way, watu watakurefer kwamba wewe ni professional, na hiyo sanaa yako haitaonekana kama ni kituko au kichekesho, itaonekana kama yes, this is a professional work. Alafu mwisho wa siku unaondoka na unakuwa una pesa, so unakuwa maarufu, alafu mwisho wa siku unakuwa ni nehi kama kaka zetu na dada zetu wa zamani. Mwisho wa siku sasa wanatuona kama sisi hatufanyi chochote, hatufanyi lolote, hatuchekeshi vizuri hivyo, wakati yani issue ni moja tu, sisi tuko very formal, tuko professional. Mahesabu yanafanywa tu hivi tata tata, kichekesho kinatolewa, ukikiona kichekesho complete kimenyoka na kinaingia kwenye biashara za watu na kinaleta fursa na kinaleta pesa. Yes.
Na upongeze pia bwana wananchi, mmemchomoa Chama kule Simba sasa hivi wa kwenu, usajili umepita na Chama nimeona leo barua yake kabisa ameaga. Na wewe ni moja kati ya watu ambao wanaongoza kuwakera mashabiki wa Simba pale. Kila muda lazima uwachokonoe.
Of course ni ndoto ya kila mtu kuwa na kitu kizuri. Hata kwenye swala la mahusiano. Yaani ukishaona amini ndugu yako kule ana enjoy maisha yake kwa sababu tu ya mtu fulani, kwanza kuna matamanio ya yale maisha ya ile familia. Alafu kama kuna kulegalega, mwisho siku kuna kuaga, kunafanya kuna kupola. Umeona? Jamani, zakawa na demu mkali. Yaani demu ni mzuri, ana kila kitu. Lakini yule demu migogoro, alishwi vizuri, apewi kusuka, apewi, nisikilize. Hata kama jamaa ana sijui ana masifa sifa, sijui ana muonekano wake, ana maurefu, ana manini, ana manini, yule mwanamke ataondoka. Ni bora kakae huko na maskini ambaye anamjali kulikoni akae na mtu hata kama ndo litajiri, lakini hanufaiki chochote wala hapendezi wala enjoy yale maisha. Kwa hiyo sisi pia Yanga tuliona kabisa kwamba haikuwa nia yetu kwanza kumsajili Chama kwa sababu package yetu ni kubwa, tuko full package. Simepata vizuri. Ndio maana hata baadhi ya wachambuzi wa soka wameibuka, ule ni kukomoana, atacheza wapi? Mbona imejitosheleza? Sisi Yanga tuna kawaida moja hivi, tuna huruma. Sisi ni timu ya wananchi, wananchi huruma kwamba yule mtu anafanya tu vizuri lakini anaishi mazingira ya kunyanyaswa, mazingira mabovu vile. Hebu tumchukue tumlete kwetu.
Unakumbuka Jonas? Jonas alipitia kashfa nyingi. Aliitwa DH cha Pombe, Jonas Mkude. Si tukaona mbona kama mtu anakosea, huyu ndo midfield bora kwa kutokea mzao wa Tanzania, mbona anafanyiwa mambo, mbona apewi sifa zake? Tukamchukua unamwona Jonas wa sasa hivi? Fuatilia Jonas ni completely star kwa sasa hivi, hana shida yoyote. Sasa unamuona yule Chama, watu wanafikiri Chama vile ambavyo amecheza ndivyo amepaswa kucheza kwenye career yake ya mpira. Chama alichokuwa anakifanya chote yalikuwa ni mazoezi. Chama anaenda kucheza mpira sasa hivi.
Ah bwana.
Imagine una wachezaji wa aina mbili. Mchezaji wa kwanza anakula magimbi, anakula maziwa ya kuchemsha, anakula na yai moja la kuchemsha, ananyweshwa, anatogwa, afu ndo anaingia uwanjani. Afu na mchezaji huyu wa pili anakula kuku mzima, juisi ya kutengeneza kidogo, sawa, kakababu, kakatres, ka mashawama yale, shalwama sijui wenyewe wanaita Waarabu, afu anaingia uwanjani. Yupo anaenda kuperform vizuri. Huyu lazima aende tu kujamba bro. Unaelewa vizuri?
Magimbi.
Hamna kitu huku ndio mwisho siku unakula 5, 7, unabakia mtoeni mangungu. Mnakula vizuri. Mnawalipa vizuri au mnatafuta vya kujifichia tu. Kuku lazima wa perform. Ndio maana mwisho siku kuna muda unakuta uwanja umetulia hivi. Utasikia GSM. Pale ni michuzi ile. Kwani GSM anacheza hapo?
Hapana.
Michuzi ile. Kwa Chama na ieleweke pia hatujamchukua kwa sababu ya kuwakomoa sijui Makolo, sijui Lipuli, sijui Chama ni amekuja mahususi, yule ni sniper mahususi kwa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia klabu bingwa duniani. Msimu huu tunachukua klabu bingwa Afrika na tunaenda kuchukua klabu bingwa ya dunia. Kama tutacheza na Real Madrid, kama atakuja Bayern Munich, tutajua hapo hapo.
Mko tayari?
Tuko tayari kwa lolote. Tuko vizuri.
Wananchi mmejipata sana. Mr. Mwanya, the way ambavyo unafanya kazi zako sasa hivi unavyoona kabisa, nimeona Joe Master sasa hivi, nimeona kama ni anajaribu sana Kevin Hart mwingi sana, naona hata anajaribu kuonesha the way ambavyo Kevin Hart sometimes anaview kazi zake. Sijajua wewe labda mipangilio yako sasa ambayo umeamua huko ambao wanafanya huko waliotangulia, Mr. Mwanya huja kuwa representable wa nchi.
Mimi kitu ambacho mimi namshukuru Mungu, Mr. Mwanya iko mmoja. Yaani hicho kitu ndo namshukuru sana Mungu. Dunia yote hii ina nchi karibia 194, sijui 254, sijajua vizuri. Maana nchi sometimes waga zinaongezeka na matetemeko haya. Tetemeko likitokea kuna nchi inazaliwa nyingine. Nachomshukuru Mungu ni kwamba kuna Mr. Mwanya mmoja tu. Na pia natamani niwe wazaliwe wa Mr. Mwanya wengine. Natamani siku nikisikia kuna Mr. Mwanya sehemu nyingine natamani, lakini so far mimi tayari ni Mr. Mwanya. Kwa natamani pia niwe role model wa vijana wengi sana. Kwa kuhusu kwenye kwa daraja la mtu fulani ambaye yupo kwenye daraja hilo, mimi waga siamini sana. Though waga naangalia, unajua watu waliokutangulia wamekutangulia. Naangalia kwamba yes, amefanya hiki kizuri zaidi, natakiwa nifanye zaidi ya hapo. Na ndio maana amini kazi zangu kila uchwao najaribu kufanyaje kuziboresha, kuja na kitu kipya, ubora wa kazi zangu tofauti na mwanzo. Ukirejelea nilikotoka na nilipo, unaona kabisa this guy yuko serious na kuna sehemu anaelekea. Kwa hiyo nipewe muda, nafikiri baada ya miaka miwili mitatu, hapo sasa taifa litakuwa mabegani, linawakilishwa vizuri. Yaani taifa litasema yes, we are proud of Mr. Mwanya na amezaliwa Tanzania, basi watakuwa proud of sana.
Hivi ni kweli kwa sasa hivi Ndaro ndo msanii ambaye ameopoa binti mzuri kuliko comedians wote nchi?
Nani Ndaro? Ndaro na Tunda. Tunda. Tunda ni binti mzuri, lakini ukisema sijui comedian mwenye demu mkali kuliko mademu ameni wote, hapana. Hapana. Comedian wana mademu wakali sana. Mfuatilie. Mimi usiniweke kwanza, usiniweke. Kwa sababu mimi sina demu, mimi na mke unajua.
Okay.
Mpenzi na vitu kama hivyo. Mimi si fake. Yaani sio kama mimi sio mtu wa drama kwenye masuala ya mahusiano. Mimi niko real kwa sababu na matamanio yangu kwenye maisha yangu binafsi yangu. Ila fuatilia vizuri. Amini mpenzi wa kiredio, mpenzi wa madirisha, mpenzi wa headmaster, amini mpenzi wa Bibi Chala mtoe, Bibi Chala hamna kitu. Shafia anahangaika hangaika sana. Mfuatilie mpenzi wa Anko Zala.
Konzala?
Anko Zala pisi moja kali sana.
Huyu Konzala?
Ndio.
Sema ndo limama likubwa lakini likali, yani likubwa. Ukiona hivyo unaweza kusema anapelekwa shule udogo lakini ndo mahusiano.
Ankozala.
Ana mama sio poa. Anasoma mwenyewe chuo mwaka wa 3 sijui huko. Kwa hiyo fuatilia au wapenzi wao marafiki zangu, utakuja kuniambia kwamba amini Tunda ni mzuri Tunda kwa sababu yuko na wazuri wenzi ambao utakao waona. Lakini ni kitu cha kawaida sana kwa comedian wa sasa hivi kumiliki mwanamke mzuri sana. Yeah.
Sema hapo kwa headmaster kidogo kama nimeogopa hivi.
Headmaster ana mchumba mmoja mkali sana pia. Yeah.
Kabisa.
Mtu ambaye yani hana mpenzi mkali ni mtu ambaye anahangaika hangaika, ni Bibi Chala, sawa, ni Shafii, ni nani huyu nani sijui Kicheche, sijui hao hawana wapenzi wakali, wakina Lax hao, yani hao wanahangaika, kina Ndutu,
Chenjeo hujamweka kwenye list.
Chenjeo. Asa demu tayari Jackson kaka ni mkali tena. Chenjeo hayupo tu mtu.
Au siki kwenye hii list.
Hapa tu umezungumzia wapenzi wakali wazuri. Au wakali ulikuwa unazungumza wakali kwamba rudi nyumbani baba.
Wakali wazuri.
Yule shemeji yetu Jackson hapa mtoe.
Dulla Makabila leo amempongeza Harmonize kwenye peji yake kwa kusupport ile penzi lake na Poshi. Wewe pia umesema sio demu tu, una mke. Pengine kupitia ile post na yeye labda tuje tutegemee penzi lako lile kuna serious ule ambao Harmonize yupo nao.
Hapo sasa hapo kwenye swala la mahusiano kuna namna mbili ambazo mtu anatakiwa aelewe. Wapo ambao wanaamini kwamba mahusiano amini mengi mengi ndio yanaongeza amini value trending na kuendelea kutajwa kwenye game. Leo na huyu, leo na huyu, leo na huyu, leo na huyu. Kuna watu wanaamini give. Sawa. Na pia kwenye hilo hilo wapo ambao wanaamini kwamba kwa kufanya hivyo manake unakopo nyota yako ni kama hauitulizi nyota yako, unaichezesha. Leo hii utatoka na huyu ana nyota nzuri, utaenda utapata pesa, utapata fursa. Sababu sometimes unaweza ukapata pesa kupitia yule mtu ambaye una naye mahusiano. Baraka zake kufunguka kwake zinakufungukia mwanaume ili wewe kwa sehemu uje urete huku na upatunze huku. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanaamini kwamba yes, kwa kufanya hivyo it's very risky. Umeona? Ndio hao sasa ambao wanaamini kwenye mpenzi mmoja. Na kumuainisha ni kujikingia hivi kwamba jamani msije, mimi nataka utulivu, nafanya kazi zangu, huyu yupo. So kuna mengine unakuta anaendelea endelea migogoro, lakini tayari mtu kashajiwekea nini? Kashajiwekea pingu, kashajifunga. Kwa hiyo mimi binafsi mimi pia ni shabiki wa Harmonize na penzi lake. Gani ni kitu kizuri. Zikitokea zile za kuachana lakini ziwe pia in a real, sio zile fake, umetoka huku, umetoka huku, umetoka huku, umetoka huku. No. Kitu ambacho mimi nakifahamu ni kwamba kama unafanya tu kazi nzuri, watu watakupenda tu. Kuna watu wengine wanasema, ukimposti mwanamke wako au ukiposti mwanamume watu wanakuwa wakufollow, watu wanakuwa wakufuatilia tena, kwa sababu watu wanakufuatilia ili wakutake, ili ulale nao. Sasa utalala na kila mtu utaweza, ndugu yangu. Unaona mtu umekula UTI sugu, Azuma, Power Safe. Unaona mtu jini, unaona mtu jitu linakushabikia, kumbe lina mwanaume wake au unalala naye, amekwambia yuko single, unalala naye, mwisho siku wauni wanakuja wanagundua umetoka naye, wanafumaniana huko, unakuja kupigwa bisibisi au unaingiliwa. Kwa hiyo ni very risky kuwa na mahusiano mengi mengi mengi, yani sio ujanja. Mimi kwa upande wangu, lakini kuna mtu ataona anielewe, atajua mwenyewe. Mimi naamini sana kwenye uhusiano mmoja ambalo unakuwa umepoa, unafanya maisha yako hivyo. Masuala ya kimahusiano, masuala ya hisia unayamaliza kwa ule mtu wako. Safi.
Haya bwana, wakati tunamaliza kushushia hapo, kuna comment zako huwa naziona kwa mashabiki zako. Wewe ndio comedian ambaye unakusanyaga wadada wengi, afu anakuaga wakali pia. Sometimes anakuuliza bwana, uwatagi bwana wengine nini, wewe unawatolea wapi wale?
Kwenye comment au wale ambao mimi nakuwa na shoot nao.
Wanashoot nao wale.
Okay, mimi nina gang, na vijana wangu almost 35 ambao nimejitoa kuwa support. Nao pia wananisupport. Reversible reaction, wananisupport, wananisikiza sana. Namna ya kuwapata ni random selection, kwa sababu waga na highlight kwenye mtandao wangu kwamba na nimetoa nafasi hizi, wanakuja, wakishakuja, yes, unajua kuna ile una choose, una select kwamba yes, huyu yuko serious, ana muonekano, ana nini na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni sehemu ya machaguzi yangu kwenye timu yangu na kwenye ufanyaji kazi wangu.
Bana, pia nikupe maua yako, wewe ndo comedian pekee ambaye huwa unatoa shout kwa kameramani wako. Jaribu kuwafuatilia wengi wanaposti tu na wengine, lakini wewe cameraman lazima umpe shout out. Sometimes hadi unamposti kabisa, unatagi, unamsifia nini, sio kitu kidogo.
Unajua ukishajua umuhimu wa mtu, yani hivyo make sure unakuwa proud of naye ili yeye aelewe. Hata kama kuna siku atasema mimi ngoja niende sehemu nyingine nikajaribu maisha, kuna ile kumisiana, anajua kabisa situation hizi ambazo mimi nakutana nazo mbona nilikuwa si experience kule. Sawa, kuna ile mtu anaondoka kule, mtu anarudi, kitu ambacho kinafanyaga mtu arudi ni the way ambavyo uliishi naye. Kwa hiyo mimi nikishajua mtu fulani ana umuhimu kwenye maisha yangu, mimi waga na mcredit. Na mcredit kabisa ili I'll be proud of na hii emphasize kwamba yes, natakiwa nifanye zaidi. Kumbe bro ana appreciate. Yeah.
Basi kwenye katika Bongo 24 ongea na watu wako hapo.
Mambo ni mengi sana. Amini kupitia Bongo 24, shabiki yangu ambaye umenitazama kwa mara ya kwanza kabisa, mitandao yangu yote ya kijamii ni Mr Mwanya. Profile DP ina ki singlet cha blue na kofia ya njano. Usije ukaenda sehemu nyingine huko ukashurubashuliwa ukasema eti mimi ndo nimekushurubashua. No. Kwa hiyo kuhusu kazi pia wategemee kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana, tayari nina full production. So far hivi karibuni nategemea kusafiri, twende huko tukatengeneze kitu cha utofauti. Tukija ni nyinyi enjoy, mimi niwe na furaha, niwe na amani. Najua mimi kwa hatua ambayo nimefika, I mean Mr. Mamen, ni kwamba nahitaji kufanya kazi nzuri zaidi. Ili watu waseme, watu waniweke kwenye daraja. Kama sio la kati basi la juu, waseme yes, this guy is yuko serious. Yeah.
Kile kisinglet kile ndo kile kile kimoja.
Kile kipo kimoja tu. Kile nilikuwa natamani nipate hata vingine vingine cheusi cha kijani, lakini havipatikani. Kile kimoja tu. Tanzania yote na kofia ile ipo moja.
But till next time.
Amna no.
Tumezungumza mengi hapa na ndugu yangu Mr. Mwanya. Asante kwa ambaye umekaa mwa mpaka mwisho kwenye interview hii, na tunaona tutakuwa umemsikiliza vyema na umeyatambua mengi sana. Wakati nafanya interview hapa mzee alikuwa anapiga sana tarehe 3 mwisho wa mwezi huo. Aitwa Chadu huko nyuma ya kamera, mpaka wakati mwingine. Ciao.